Mheshimiwa Musa Kilakala, Kaimu Mkuu wa Mkoa wa Morogoro, Ndugu Mwajuma Waziri, Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji, Mheshimiwa Ngosi Mwihava, Kaimu Mwenyekiti wa Bodi ya EWURA, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji, Bi Rose Ambrose, Dr. James Andilile, Mkurugenzi Mkuu wa EWURA, wajumbe wa bodi ya wakurugenzi ya EWURA, management ya wizara yetu ya maji, wakuu wa taasisi, mwenyekiti wa baraza la ushauri wa watumia huduma zinazodhibitiwa na EWURA, management ya EWURA, wenye viti wa bodi za mamlaka za maji na usafi wa mazingira, wakurugenzi wa mamlaka za maji na usafi wa mazingira, watu wa mabonde, watu wa ubora wa maji, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, pamoja na wadau wote wa maendeleo ambao mpo katika mkutano huu. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kazi na utu. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wetu wa Mkoa wa Morogoro, kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Moja, kwa kutujalia afya njema na kuweza kukutana leo katika siku ya muhimu sana hapa Morogoro. Lakini kwa namna ya kipekee nitumie nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuendelea kuniamini katika wizara yetu hii ya maji. Niendelee kuapa na niendelee kuahidi, mimi Jumaa Aweso pamoja na timu yetu ya Wizara ya Maji, naibu waziri, katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maji, management ya Wizara ya Maji na watendaji wote wa Wizara ya Maji, hatutokuwa kikwazo kwa Watanzania kupata huduma ya maji safi, salama na yenye kutosheleza. Nimepata wasaa wa kuaminiwa kwa mara nyingine tena katika wizara yetu ya maji. Ni imani kubwa ambayo tumepewa na hamna namna nyingine. Huwa naendelea kusema kwamba ukiaminiwa aminika. Tuendelee kufanya kazi kwa kushirikiana na katika kuhakikisha dhamira ya kumtoa mwanamama ndoo kichwani inatimilika. Leo tupo katika wasaa mwingine katika wiki yetu ya maji, lakini kwa dhati ya moyo niseme usione vyaelea ujue vimeundwa. Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji, niwapongeze sana sana kwa kazi kubwa ambayo mmefanya, na timu nzima ambayo imeratibu swala zima la wiki yetu ya maji. Mimi kiongozi wenu na waziri wenu wa maji, roho yangu baridi. Pamoja tulikuwa nje, mimi pamoja na katibu mkuu wa wizara yetu ya maji. Kazi ameachiwa naibu katibu mkuu Bi Rose Ambrose. Nimeshuhudia maeneo mbalimbali na nashuhudia matendo na kazi ambazo zinazofanyika. Nataka niseme wazi kabisa, umefanya kazi ndani ya wizara kwa muda mfupi, kwa dhati ya moyo unatosha mpaka chenje na baki. Pamoja na naibu katibu mkuu wetu wa Wizara ya Maji, lakini nimesema wewe ndio anti wa Wizara ya Maji. Tunafarijika sana kiukweli. Tulifanya kazi kwa muda mrefu sana na katibu mkuu alikuwa piki yake, lakini nilikuwa namuona yani anavyohaso, yani wakati mwingine katika kutimiza majukumu yake. Lakini tunamshukuru kwa mara nyingine Mheshimiwa Rais kwa kutuletea Bi Rose Ambrose. Kwa kweli umekuwa nguzo muhimu katika wizara yetu ya maji.
Kuombee Mungu akufanyie wepesi katika majukumu yako. Naamini kwa umoja wetu na mshikamano, upo msemo unasema mbele kuna mwanga kubwa sana wa maendeleo. Lakini kwa namna ya kipekee napenda kuipongeza EWURA kwa kuandaa na kuwasilisha taarifa hii ambayo ni nyenzo muhimu katika kuimarisha uwazi, uwajibikaji na ufanisi katika utoaji wa huduma za maji na usafi wa mazingira nchini. Taarifa hii inaendelea kujenga msingi wa tathmini ya kina ya utekelezaji wa majukumu ya mamlaka za maji kwa mujibu wa sera, sheria na miongozo ya kitaifa. Kwa dhati ya moyo, Mheshimiwa Mwenyekiti pamoja na wajumbe wako, lakini mkurugenzi mtendaji wa EWURA kaka yangu Andulile, niwapongeze sana sana sana. Kwa kweli mnaonyesha umuhimu wa uanzishwaji wa EWURA. Nimesoma taarifa, taarifa imesheheni mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na uwajibikaji katika wizara yetu ya maji na kupitia mamlaka zetu za maji. Mimi nilivyoaminiwa kwa mara nyingine, nimemwambia katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, najua hii wizara na nimefanya kazi kwa muda sasa, lakini mimi alama zangu ambazo nataka niziache alama tatu tu. Tatu tu. Jambo la kwanza ambalo tumekubaliana na katibu mkuu, na hapa naendelea kulisisitiza, human capital. Ukiwa na watendaji wazuri utapata mafanikio mazuri. Ukiwa na watendaji ambao mmejiwekea malengo, watahakikisha kwamba wanafanya kazi usiku, watafanya kazi mchana, watafanya kazi kwa ubunifu ili kuwafikia yale malengo ambayo mmejiwekea. Tanzania ya sasa tunahitaji viongozi ambao wanasema inawezekana. Tunahitaji watendaji ambao wanajua majukumu yao, sio watendaji ambao mpaka kiongozi useme. Amekuja naibu waziri, amekuja waziri, amekuja mkuu wa mkoa, amekuja mkuu wa wilaya, katibu mkuu, naibu katibu mkuu. Tunaposema wewe ndio mkurugenzi katika hili eneo, mara nyingi nasisitiza, unaposema wewe ni MD, wewe ni managing director, manage people, manage resource, na upime matokeo. So unakuwa mtendaji kuanzia Januari mpaka Desemba, hauna mabadiliko yoyote ambayo umeyafanya katika taasisi yako. Maelezo mengi, visingizio vingi, matokeo hakuna. Mara mjomba alikuwa anaumwa, ba mdogo alipata dharura, waligombana na mkewe, mie ndo msuluhishi. Hapana. Tunataka wakurugenzi, tunataka watendaji ambao hawazoei shida za wananchi. Baadhi ya watu ambao unampa mtu utendaji, una mawili tu, akuheshimishe au akufedheshe. Tunataka watendaji ambao tukikuweka hapo tunasema naam, tulimpa jambo moja, jambo la pili, la tatu, yote ameyatekeleza na watu wanapata huduma. Sehemu fulani wananchi wanalalamika hawana maji, uguswe basi. Kama nilivyoeleza, wapo ambao wamezoea tu shida za wananchi. Sehemu fulani hatuna maji, au ndo siku zote hao hawana maji. Wewe ndio upo pale, Kama watu hawana maji, manake uje na mikakati basi, hatua basi ambazo unazozifanya. Unakuwa na mtendaji Januari mpaka Desemba hafanyi chochote, yupo yupo tu. Basi kama umeshindwa kufanya chochote, basi piga hata chafya basi. Nataka niwaambie EWURA, taarifa hii ambayo mkurugenzi umeiwasilisha hapa imekuja wakati sahihi. Nilikwambia katibu mkuu, jambo la kwanza nimepewa dhamana. Mara nyingi unapokuwa kiongozi hapo umekaa kwa muda mrefu, kuna ile hali ya kuzoea. Mimi najiupdate mara kwa mara. Ndio maana nilisema Wizara ya Maji ianze na tathmini. Tumeanza tathmini. Tunaanza tathmini na tumeanza na tathmini mpaka kwenye CBUSO. Umeona tumefanya mpaka chini nafanya. Wewe ruka ruka tu. Maanake kuna baadhi ya watendaji katika hii wizara wamejigeuza Vasco da Gama, kikao kwenye kituo cha kazi ya kaye anazurura zurura tu. Tumekaa kimya kwa muda mrefu, tunafanya tathmini. Na hii tathmini ya EWURA leo mliotupatia, naamini tutaitumia na wala hatutamuonea mtu, kuhakikisha tunaimarisha utendaji ambao utaleta matokeo katika wizara yetu ya maji. Na nikuelekeze katibu mkuu wa wizara yetu ya maji, naibu katibu mkuu upo, taarifa za EWURA zisiwe taarifa za kawaida, kwamba kila baada ya muda fulani tunapata tu taarifa. Nikuombe taarifa za sasa hii ya 2024 2025 ikapatikane taarifa ya 2021 2022 2023 na 2024. Management ya Wizara ya Maji ipitie. Naomba mje mnishauri, na lazima tuchukue hatua kwa ajili ya mapinduzi na mageuzi katika wizara yetu ya maji. Hamna namna, sisi ndio tupo. Nani ambaye atakayekuja kufanya majukumu haya? Sisi ndio tupo wakati huu. Wakati mwingine watendaji wetu wanahitaji capacity building. Mwingine mtendaji yupo lakini anahitaji kujengewa uwezo wakati mwingine, badala ya kumlalamikia tu. Watendaji wa namna hiyo ambao wanahitaji kujengea uwezo, Wizara ya Maji tutawajengea uwezo katika kutimiza majukumu yao. Na niwaombe wenzetu wa EWURA tushirikiane. Tushirikiane katika eneo hili la capacity building, kuwajengea uwezo watu wetu ili waweze kwenda kufanya kazi kubwa na kuweza kufanya kazi nzuri. Mimi nina mifano mingi sana katika wizara yetu ya maji. Mlivyoitaja mamlaka ya maji ya Nzega, sikushtuka kwa sababu aliyekuwepo kwanza anaitwa Engineer Kilindumia. Nilimteua mimi mwenyewe, nilianza kumpa mamlaka ya Igunga, akaenda sasa mamlaka ya Nzega. Amefanya kazi kubwa pale nzuri. Kuna kipindi walitaka kuibiwa, nikamzuia, nikamwambia tukubaliane kama mnamhitaji kweli. Baada ya kudhibiti naye anafanya kazi, nafarijika. Leo ndio naibu katibu mkuu wa Wizara ya Kilimo. Unapokuwa kiongozi, moja ya faraja yako ni kuona mafanikio ya mtendaji wako. Mimi napenda mafanikio ya mtendaji wangu. Nafarijika sana. Nimefanya kazi katika wizara yetu ya maji, makatibu kuu 6 tumewatoa ndani ya wizara yetu ya maji, watendaji. Wapo madasi wa makatibu wakuu. Injinia Mwajuma huyu ni mtendaji, amefanya kazi chini kabisa. Na hata kuna kipindi narudia mara kwa mara, utumishi walisema bado mdogo. Kaambia mdogo gani? Ana watoto 5 huyu jamani. Kwenye kazi tu ndo mdogo? Hapana. Kwenye utumishi wa umma kuna mambo mengi sana. Kuna watu wanafanya kazi sana, yawezekana wasionekane.
Nataka niwaambie tutawalinda na tutawasemea kwa wale ambao wanafanya kazi. Fikisheni salamu za pongezi popote alipo Injinia Kilundumya, tunafarijika kwa kazi kubwa na nzuri ambayo ameifanya. Tumpigie makofi mengi huko alipo. Lakini pia tulompeleka sasa hivi Humphrey, Engineer Humphrey simama. Mpigie makofi mengi sana Humphrey. Huyu Humphrey kuna kipindi aliacha kazi Wizara ya Maji. Aliacha kazi. Aliacha kabisa, akaondoka. Nilimpigia simu nikamwambia, Humphrey, mimi najua we ni moja ya hazina katika wizara yetu ya maji. Naomba utoke huko ulipo, naomba urudi Wizara ya Maji. Bwana mkuu, mimi kutokana na mazingira sijui nini, naambia hapana, naomba uje. Alikuwa technical manager huyu Ausa pale Arusha. Amerudi leo ndio mkurugenzi wa nilimpeleka Igunga kwanza, lakini baadaye nikampeleka Nzega. Umeendelea kufanya kazi kubwa, umeendelea kufanya kazi nzuri, tumpigie makofi mengi sana. Ni wasihi sana ambao sisi tumepata dhamana, tutengeneze mazingira mazuri ya watu kufanya kazi, na watu ambao wanafanya kazi basi tuendelee kuwatia moyo ili kuhakikisha kwamba wanaendelea kufanya kazi katika wizara yetu ya maji. Pongeze sana sana, mimi waziri wako najivunia na na imani utaendelea kufanya kazi kubwa na utaendelea kufanya kazi nzuri. Nachotaka kuwatia moyo watendaji wenzangu, katika kila kazi kuna faida. Katika kila kazi kuna faida. Maneno matupu yanaleta hasara. Mtu ambaye anafanya kazi wala hajielezi sana. Maana kuna wengine unaweza ukaja ukamuuliza hapa vipi, haki ya Mungu ya nini? Sehemu ambapo kazi inafanyika inaonekana tu kazi inafanyika, wala huna haja ya maelezo mengi. Ni wasi, twendeni tukafanye kazi na kazi ambayo itakuwa wabunifu. Hapa mfano mwingine, Engineer Hill simama. Huyu ni mtendaji wa mfano, mpigieni makofi mengi sana. Alikuwa Shinyanga, kampeleka Tanga, MD Tanga, amefanya kazi Tanga, lakini ameanzisha bondi ya Tanga Uwasa akiwa anashirikiana na wenzake pale Tanga pale. Green Bond walivyoanzisha mara kwanza hakuna mtu aliyemuelewa, huyu naye anafanya mambo gani huyu? Lakini sifa ya huyu Hill, Hill manake kama kimlima kidogodogo, lakini huyu anatakiwa aitwe mountain. Hill alivyokuwa na jambo lake lile anaanza, hakuna mtu anayemuelewa huku chini. Oh jamaa vipi tena, yeye anakuja na mambo gani? Green bond ndio nini? Ukiwa na jambo zuri, wakati mwingine shirikisha tu. Ameshirikisha wizara, tumepata wasaa tukamuomba Mheshimiwa Rais, na tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutoa nafasi na kutupa nguvu na moyo wa kuweza kufanya mambo makubwa. Tumelidraft vizuri. Leo ndio mkurugenzi wa kwanza kuanzisha Green Bond, si Tanzania, Afrika. Wizara ya Maji imeanzisha Green Bond. Nini maana yangu? Si swala tu la kuanzisha, unaweza ukaanzisha safari kaishia njiani. Sifa ya huyu mkurugenzi ni king'ang'anizi. Sema king'ang'anizi. Fanya masala nini wewe? Piga makofi mengi sana kwa nchini yetu. Tumepigana leo, tumeanzisha Green Bond. Pale tulikuwa tunalenga tupate bilioni 53 zinazotoka kwa wananchi. Tumepata zaidi ya bilioni 54. Nataka niseme utaendelea kuwa mkurugenzi mamlaka ya maji na Tanga UWASA. Kwa hiyo katika ile tathmini ambayo tunaoifanya, wewe usha qualify.
Mpigie simu mkeo, mwambie mambo yangu yako bam bam. Ameipa heshima Wizara ya Maji. Leo tumepata tuzo mpaka nje ya nchi katika soko la hisa Luxembourg. Haya ndio mambo tunayotaka katika wizara yetu ya maji. Na sisi Wizara ya Maji muda mfupi tunakuja kuwa na water bond. Tunaianzisha sasa hivi kupitia mfuko wa maji. Nini maana yake? Wizara ya Maji inatakiwa iwe home of creativity. Wizara ya Maji ni university, wengine waje kujifunza kupitia wizara yetu ya maji. Hongera sana, hongera sana. Kuna kipindi fulani tulikuwa na changamoto kubwa sana eneo fulani linaitwa Bunda. Unawaza mtendaji pale nani ambaye ataweza kwenda, kila wanaompeleka, kila unampeleka. Akasema bwana, unajua ipo tamaduni wakati mwingine wizara yetu ya maji tumeijenga kama wizara tu ya mainjinia. Akasema lazima tubadili mindset. Mindset shift lazima ifanyike wakati mwingine. Akasema sasa Esther, uko wapi Esther? Haya, nenda pale Bunda akafanye kazi. Yule pale. So engineer anaupiga, anaukokota mpaka unamwagika. Piga makofi mengi sana. To watu ambao tunaotaka sisi. Tunataka watu ambao wataweza kufanya mageuzi. Hongera sana Esther. Nataka niseme wanawake wanaweza, wanaweza sana. Wape ushirikiano katika kutimiza majukumu yao. Ipo mamlaka. Kuna siku nilikuwa nafanya ziara eneo fulani wanaita Kyerwa. Yeah, Kyerwa. No. Kwa Mheshimiwa Bashungwa Karagwe. Kuna dada mmoja nilikutana naye, unamuona tu kabisa ni mchapa kazi. Kaambia wewe utakuwa mkurugenzi. Nimteua kule kule ni mkurugenzi. Tukampa mamlaka ya kuanzia hapa Meatu. Yuko wapi? Fikishie salamu katibu mkuu. Ni eneo ambalo lina changamoto kubwa mno sana la Meatu. Amefanya kazi kwa muda mfupi, mimi nafarijika. Kama bado hajathibitishwa, wathibitishwe sasa yule ili awe mkurugenzi kamili. Hiyo nimetoa tu mifano michache michache. Size yuko wapi size? Huyu hapa bwana. Mimi sionei mtu. Huyu hapa, hebu tuambie ukweli kwa dhati. Kaimu mkuu wa mkoa, hebu muelezee size yake. Nikisema mimi bwana sana waziri kawachawa, mwenye haki apewe. Mpe haki amsemee yeye, utupe tathmini.
Mheshimiwa Waziri, nikushukuru. Mimi nimekuja Morogoro na miaka miwili sasa. Seisi Andogile Kiejo amenikuta. Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana Morogoro ya maji, lakini kulikuwa kuna changamoto kwenye management yao MORUWASA, vitu ambavyo vilikuwa vinapelekea watu wa Morogoro wasipate huduma kwa wakati. Lakini baada ya kumteua Seisi, mabadiliko makubwa yameonekana kwenye mamlaka ya maji MORUWASA. Sisi kama kamati ya usalama ya wilaya ya Morogoro tulikuwa tunajiuliza huyu CPA amewezaje mambo haya? Ndio hayo Mheshimiwa Waziri ulikuwa unazungumza, mtu ambaye sio engineer lakini ameweza kucoordinate wenzie, tukaungana. Leo Morogoro hali iliyopo awali tofauti na hali iliyopo sasa. Nimefarijika sana Mheshimiwa Waziri ulivyomzungumza Seisi Andogile Kiejo. Sisi mkoani na wilayani ni mtu ambaye tunamtumainia na tunamwamini katika mamlaka yetu, na kwa hayo uliyozungumza naamini Seisi Andugile Kijejo atakuwa kabaki salama, na yeye sijui ampigie simu mkewe. Asante sana.
Hayo sisi ndo mambo tunayoyataka. Hayo ndio mambo tunayoyataka. Nitawapa mfano mwingine. Hivi karibuni tulikuwa tuna kikao na watu wa mabonde, kawaeleza hamu yangu. Unajua unapokuwa kiongozi, watendaji siku zote ni kama wapishi, ni machefu. Wewe wape tu hamu yako. Mimi napenda 1, 2, 3, 4, wataenda kufanya. Nachukia sana au sipendelei sana kwamba mtendaji wewe unakuja unamkosoa kosoa kosoa, mpe nini unataka afanye. Wapo watendaji ambao wameanza kufanya, mimi roho yangu barji mas. Tumeenda katika wiki ya maji, yeye na mwenyekiti wake wa bodi ya Moruwasa, ya bodi la Wami-Ruvu Nixon Lutenda. Tumeona namna mnavyoeleza mabonde, watu wanajua kazi za mabonde. Manake mwingine unapomwambia bonde anajua labda kamlima kadogodogo. Kumbe bonde ni taasisi ambayo mahususi kwa ajili ya ulindaji na utunzaji wa vyanzo vya maji. Mmeanza vizuri na wapongeza. Tuwapigie makofi mengi sana. Yohana DJ. Pigieni makofi ndugu yangu wa HTM naye. Tunao mradi ule wa HTM wa enzi na enzi. Hivi karibuni tumeenda na waziri mkuu, hakuna maelezo mengi, anasema verified. Pigieni makofi mengi sana sana sana. Hayo sisi ndio mambo tunayoyataka. Kenda Dodoma watu wanapambana, Aaron, hongera sana. Kila maeneo. Kwa lugha nyepesi mwingine anasema sasa mbona waziri anitaji? Nataka niseme tu kwa ujumla, mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nzuri. Jipigieni makofi mengi sana. Taarifa sasa iliyoletwa na EWURA, taarifa ambayo mwenyekiti wetu wa bodi hapa amezungumza, ni sawa na mzazi. Mzazi mzuri ni yule ambaye anaeleza hapa mwanangu haufanyi vizuri. Na wewe sasa mtoto ambapo unapoambiwa hapa hufanyi vizuri, lazima ukubali kwamba hapa sifanyi vizuri, manake nahitaji kubadilika ili nende nikafanye kazi nzuri zaidi. Mimi mwenyewe waziri wa maji, pamoja na kazi labda nzuri tulioifanya, lakini yapo maeneo hatufanyi vizuri. Nakubali, nakiri kwamba hatufanyi vizuri eneo la upotevu wa maji, hatufanyi vizuri na sifurahishwi. Na ni moja ya vigezo. Wakati mwingine swala hili la upotevu wa maji hatulichukulii vile inavyotakiwa kuchukuliwa. Mtu anasema tu upotevu wa maji, lakini hasemi kwamba pale ni pesa inayopotea. Niliwahi kuja kipindi fulani hapa nyuma Morogoro, nilikuja kufanya ziara. Mkurugenzi anakwambia huko miaka ya nyuma hapa upotevu wa maji sijui 50% na ngapi. Namwambia unaposema 50% unazalisha asilimia ngapi? Anakwambia 80. Sasa kama 50 inapotea alafu unasema unazalisha 80%, unaelewa kitu gani hapo? Na ukisema 50% ya maji inapotea, sijui labda mimi sio engineer, 50% ya maji inapotea, maanake hao ni mafuriko. Sasa Wizara ya Mifugo wangekuja kuchukua hiyo fursa wakatumbukiza vile vinini vile vimelea vya samaki wakazalisha. Kama kweli 50% ya maji inapotea, maanake ni 50% ya maji unayafahamu kweli? Kama unazalisha labda tuseme lita 200, alafu unasema lita milioni 200, 50% ya maji yanapotea, hayo ni mafuriko. Lakini kweli yapo ukipita. Mimi baada ya kuniambia ile 50% nikamwambia una hakika 50%? Ah, mkuu, nikamwambia basi acha mimi nilale nikuonyeshe kama kweli hiyo 50%. Basi tukalala. Asubuhi nikamwambia naomba tuende sehemu fulani. Nakumbuka kuna kiwanda tulienda kutembelea. Tulipofika pale kwenye kile kiwanda wakaanza kukimbia, huyu kaingia store, huyu kaingia wapi. Nikafika mpaka kwa ule mkurugenzi nikamwambia naomba, akadumukia, nikamfuata kule kule store. Wewe bwana, hebu tuombe kutuonyeshe. Ah, kamata hii nyeusi. Nikamwambia kwa nini nikamata nyeusi? Nakamata nyeusi na wewe nyeupe nakamata.
Wizi wa maji. Hakuna wizi wa maji. Baadhi ya watendaji wanatengeneza mamlaka za maji. Yaani wewe una mamlaka lakini ndani kuna mamlaka zingine, pesa zinaingia mfukoni, wateja watambuliki, utaandika tu ni upotevu wa maji. Baadhi ya mahoteli makubwa au baadhi ya viwanda hawaunganishi maji kwa utaratibu ule unaotakiwa kuwepo. Utafanyaje? Utaandika tu kwamba huu ni upotevu wa maji. Katibu mkuu wa Wizara ya Maji, ufanisi wa mtendaji wa wizara yetu ya maji, mkurugenzi, utapimwa na swala zima la upotevu wa maji. Na lazima tukubali kubadilika. Yapo baadhi ya maeneo mengine unapita maji tu yanamwagika, mwananchi wa kawaida anatuma message, jamani, maji huku yanamwagika, hakuna mtu anaojali. Ukichukua wewe katibu mkuu, ukichukua naibu katibu mkuu, ukitumia kwenye group, hata kama ilikuwa saa 5 watakwenda mkuu, sio mchezo, tushaziba. Tunataka iwe tamaduni ya mtendaji na kuwe na task force katika mamlaka za maji maalum ambazo jukumu lake asubuhi, mchana, jioni ni swala zima la udhibiti, na jambo la udhibiti au la upotevu wa maji liwe shirikishi. Jamii ipo, ukishirikisha utafanikiwa, usiposhirikisha utakwama tu. Leo tumeona na tumeshuhudia mtu anataka taski anaita Uber, si ndio? Nataka bodaboda na apply Uber. Sasa kwa nini tusije na teknolojia ambapo kama kuna mvujo wa maji inaonyesha tu, mtu anapiga picha akirusha? Nini maana yangu sasa katika yale maelekezo ambayo nimemwelekeza katibu mkuu, ambao mimi nitakaosimamia matatu. La kwanza nimezungumza swala la human capital na nimelitolea mfano. La pili ni mifumo. Leo tunaweza tukawa na katibu mkuu mzuri Mwajuma upo, kesho haupo. Tunaweza tukawa na Bi Rose yupo, kesho hayupo. Mifumo. Lakini mifumo iendane na teknolojia. Swala la upotevu wa maji, teknolojia zipo, zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta ya maji. Na tusiwe wabinafsi watendaji wa wizara yetu ya maji na sisi viongozi. Kufanya kazi na private sector ni muda mwafaka wa private sector kuwekeza ndani ya wizara yetu ya maji. Na ndio maana tumefanya mabadiliko ya sera na sasa twende kwenye sheria ili kuhakikisha private sector inafanya kazi ndani ya wizara yetu ya maji. Leo unashuhudia wakati mwingine unaenda kwenye kijiji unachimba maji, maji yanapatikana lakini maji ya chumvi. Kisima kimetumia milioni 20 kuchimba lakini kinakuwa abandoned. Wanasema kwamba haya maji ni ya chumvi, lakini zipo teknolojia ambazo zinaweza kubadili yale maji ya chumvi na yakawa maji matamu na watu wakapata huduma maji safi na salama. Tanzania ya sasa, kumwambia mwananchi au mwananchi analalamika kwamba amebambikiziwa bili za maji, hizo ni ushamba, zilipendwa. Prepaid meter zitumike kufanya mageuzi ndani ya sekta yetu ya maji. Nani wa kufanya? Ni sisi, na tulitakiwa tufanye jana, sio leo. Nataka niwaambie ndugu zangu na niwaombe watu wa private sector, Wizara ya Maji inatengeneza mazingira ya kuhakikisha private sector inafanya kazi na wizara yetu ya maji, na tupo tayari kuhakikisha private sector kwa kushirikiana na wizara yetu ya maji tunafanya mageuzi makubwa sana katika wizara yetu ya maji. Jambo la tatu ambalo nimemwomba katibu mkuu ni swala la alternative financing. Hatuwezi kusubiri kwamba mpaka fedha za serikali zije. Tunaona jitihada za serikali, jitihada za Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, uwekezaji mkubwa wa miradi ya maji.
mingi katika kila maeneo. Unakuta mradi umejengwa bilioni 400, sasa hivi unajengwa Simiyu bilioni 440. Unakuta Mwanza kuna uwekezaji mkubwa, Morogoro hivi karibuni tumekuja tumesaini bilioni 81 za kuanzia. Maeneo mbalimbali tuna miradi mikubwa. Sasa unakuta sehemu mradi wa bilioni 400 umejengwa, lakini upo mtaa unalalamika hauna maji. Unamuuliza mwananchi, mkurugenzi, kwa nini watu hawana maji? Ah, mkuu, nilishaandika dokezo huko, tulikuwa tunaomba milioni 100 kwa ajili ya kuwasambazia wananchi maji. Bilioni 400, bilioni 200, bilioni 300 zinawekezwa, ushindwe kutafuta milioni 100 kwa ajili ya kupeleka huduma ya maji. Nataka niwaambie wakurugenzi, kweli ni kiongozi wenu na mnanifahamu, lakini sitowadekeza. Tunataka mindset ambazo zitakazoweza kufanya mabadiliko ndani ya taasisi. Hivi leo kama wewe umepewa hiyo bilioni 400 au umepewa bilioni 300 umewekezewa mradi, manake ni sawa na mkulima, hiyo ni mbegu ambayo umepewa, una hiari upande uvune zaidi au una hiari ukaange mabisi unywe na maji, shughuli ishe. Sasa kama kuna mtaa unakosa huduma ya maji na wewe unayo maji mengi, uzalishaji unao, hivi ukimwita mtu wa benki, bwana, sisi hapa tukipata hapa 100, hapa mimi wananchi watapata huduma na hapa nitapata mapato, hebu nipe mtu, tengeneza business plan, bwana, mimi kwa muda fulani hela nitakuwa nimerejesha, wananchi watapata huduma na wewe mamlaka yako itapata heshima na mapato pia utakusanya. Ila sasa hayo mapato ambayo utakaokuwa unakusanya iwepo nidhamu, maanake kuna wengine wanatamani. Niendelee tena kuipongeza Tanga UWASA, mmekuwa mfano wa kujenga miradi kwa kutumia hii model. Wapigie makofi mengi sana Tanga UWASA. Kwa hiyo huo ndio uelekeo wetu kama wizara yetu ya maji. Alternative financing tumeianza Tanga UWASA, sasa tunaingia wizara wenyewe, tunafungua water bond. Naamini uwezo huo mnao, akili hizo mnayo na taaluma hizo mnazo. Naamini kwa kushirikiana na private sector na wadau wengine tunaweza tukafanya mageuzi makubwa ndani ya wizara yetu ya maji. Nadhani huo ndio utangulizi wangu. Ndugu washiriki, sekta ya maji ni himili wa maendeleo ya taifa, kwani ni msingi wa afya bora kwa wananchi, ni nguzo ya ustawi wa jamii na ni kichocheo cha ukuaji wa uchumi na maendeleo ya viwanda, kilimo na huduma. Serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi mahiri wa Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imeendelea kuweka kipaumbele kikubwa katika uwekezaji wa miundombinu ya maji, upanuzi wa huduma ya maji mijini na vijijini, pamoja na usimamizi endelevu wa rasilimali za maji. Kupitia Sera ya Taifa ya Maji, Ilani ya Uchaguzi na mwelekeo wa Dira ya Taifa ya Maendeleo 2050, tunalenga kuhakikisha kila Mtanzania anapata huduma ya maji safi na salama kwa uhakika na kwa gharama nafuu. Ndugu washiriki, katika kuimarisha usalama wa maji, yani water security, na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi, serikali inaendelea na maandalizi ya utekelezaji wa mfumo wa taifa wa usambazaji maji, yani National Water Grid. Mfumo huu wa kimkakati utaunganisha vyanzo vikuu vya maji na maeneo yenye uhitaji mkubwa kupitia miundombinu jumuishi na ya kisiasa. Lengo ni kuhakikisha upatikanaji wa maji kwa uhakika kwa mwaka mzima na kupunguza utegemezi wa vyanzo visivyo vya kudumu, kuimarisha ustahimilivu dhidi ya ukame na mabadiliko ya tabia nchi na kuleta usawa wa huduma kati ya maeneo mbalimbali ya nchi. Huu ni uwekezaji wa kizazi cha sasa na kwa manufaa ya kizazi kijacho. Ndugu washiriki, sambamba na utekelezaji wa National Grid, serikali inaendelea na mamlaka za maji na serikali za mitaa kuweka mikakati thabiti ya kuvuna na kuhifadhi maji ya mvua ili kuimarisha upatikanaji wa maji katika vipindi vyote, ikiwemo nje ya msimu wa mvua na nyakati za ukame.
Hatua hizi zitekelezwe kwa kuzingatia mazingira ya kila eneo na zibebe malengo yanayopimika, ikiwemo kuweka mifumo ya uvunaji wa maji ya mvua kwenye majengo ya umma kwa maana ya shule, vituo vya afya, masoko na maofisi na majengo binafsi yanayofaa. Kujenga na kuimarisha miundombinu ya hifadhi kama matenki, mabwawa madogo, visima vya kuchotea maji na miundombinu mingine ya kuhifadhi maji. Kuandaa miongozo wa kiufundi na viwango vya usalama wa maji yaliyovunwa pamoja na utaratibu wa ufuatiliaji wa ubora wake. Kuunganisha mipango ya uvunaji wa maji ya mvua katika upangaji wa miji na vibali vya ujenzi, hasa maeneo yenye changamoto ya upatikanaji wa maji. Ndugu washiriki, utekelezaji wa malengo haya yote lazima uendane kikamilifu na matakwa ya sheria ya maji na usafi wa mazingira ya mwaka 2019, kanuni zake pamoja na miongozo ya udhibiti wa huduma za maji na usafi wa mazingira kwa mamlaka za maji. Huduma za maji si hiari, ni wajibu wa kisheria. Ni matarajio ya serikali kuwa mamlaka zote za maji zitatoa huduma kwa kuzingatia viwango vya ubora wa huduma, taratibu za upangaji na uidhinishaji wa bei, maslahi ya watumia huduma, utunzaji wa rasilimali za maji kwa kuzingatia hifadhi ya mazingira na kuimarisha mifumo ya uwajibikaji na utawala bora. Udhibiti madhubuti wa huduma ni msingi wa kuimarisha imani ya wananchi kwa taasisi zetu. Ndugu washiriki, ili kuongeza ufanisi na uwajibikaji wa mamlaka zetu za maji, ni lazima bodi zake zijengewe uwezo wa kutosha na kuwezeshwa kusimamia kikamilifu majukumu yao ya kisheria na kiutawala. Bodi zenye uwezo ndizo zinazoimarisha utawala bora, uthabiti wa maamuzi na usimamizi wa rasilimali kwa tija. Kwa hiyo serikali kupitia Wizara ya Maji kwa kushirikiana na EWURA itaendelea kuweka programu za mafunzo na uimarishaji wa uwezo wa bodi zetu za maji. Tunapozungumza bodi za mamlaka za maji, ndio mkono wa waziri. Tunapozungumza bodi za mamlaka za maji, ni sawa na mpishi ambaye amechonga mwiko anaepuka kutokuungua. Mwenyeviti wa bodi na wajumbe wa bodi hatujawaweka kwa bahati mbaya. Asitokee mkurugenzi ambaye anaamua kutoa taarifa kwa bodi ile anayoitaka, hii anataka kutoa, hii hataki kutoa. Hamtofanya maamuzi. Wakati mwingine unakutana na mwenyekiti unamuuliza kuna fedha ambazo tunazileta katika mamlaka, hafahamu. Mali bila daftari itapotea bila ya habari. Niwaombe sana bodi ambao ndio wasimamizi wa mamlaka za maji, wakati mwingine mnatupa mtihani sisi viongozi. Leo katibu mkuu, naibu katibu mkuu, naibu waziri, waziri atoke Dodoma ndo anakuja kuona changamoto za watumishi kule chini. Bodi ipo. Watumishi wakati mwingine wanafukuzwa kazi tu kiholela holela bila kufuata taratibu. Bodi ipo. Yapo maeneo yanalalamika changamoto ya maji, bodi ipo ambayo ingeweza kufanya maamuzi. Ni wasihi sana, bodi tumeziunda kwa ajili ya kusimamia na kuweza kufanya maamuzi katika mamlaka zetu za maji. Nataka niwatie moyo Wizara ya Maji, kwa maana ya viongozi wakuu, tupo pamoja na nyinyi katika kutoa maamuzi ili kuhakikisha kwamba tunasonga mbele na Watanzania waweze kupata huduma hii muhimu sana ya maji. Endelee kusema kwamba tutaweka programu za mafunzo na uimarishaji wa uwezo wa bodi, ikiwemo mafunzo ya utawala bora, yani corporate governance, na usimamizi wa fedha, uelewa wa viashiria vya utendaji kwa maana ya KPIs, ikiwemo upotevu wa maji, uendelevu wa huduma na ubora wa maji, ufuatiliaji na tathmini ya miradi, yani project oversight, ili miradi ikamilike kwa wakati, kwa ubora na kwa thamani halisi ya kifedha. Upatikanaji wa taarifa wa mifumo ya TEHAMA kwa ajili ya maamuzi ya haraka na yenye ushahidi.
Na hapa tuongezee swala zima la elimu ya kifedha. Leo tunashuhudia baadhi ya watendaji wetu wamefanya kazi ndani ya muda mrefu katika wizara au katika taasisi, lakini wanapomaliza majukumu yao, wanapokutana nao mtaani, hali inakuwa sio nzuri sana. Niombe bodi na wizara na management kuona haja ya kushirikiana na vyombo hivi vya kifedha. Dunia imebadilika sasa. Kuna fursa mbalimbali ambazo watumishi wetu wanaweza kuzitumia zikawasaidia wakati mwingine kwenye swala la uwekezaji, ili na wao kuweza kupata kipato chao cha halali, ili pindi anapomaliza utumishi wake wa umma basi kuwe na kifedha ambacho anaweza akaanzia na mambo yake akaweza kwenda vizuri. Elimu ya kifedha, financial literacy. Nitazitaka bodi hizi zisimamie management kwa karibu, zihakikishe uwazi na uwajibikaji, zichukue hatua stahiki pale viwango vya huduma vinapokiukwa. Ndugu washiriki, kauli mbiu ya wiki ya maji kwa mwaka 2026 ni maji na jinsia. Kauli mbiu hii inatukumbusha kwamba maji si miundombinu pekee, bali maji ni afya, bali maji ni heshima, bali maji ni usalama, maji ni fursa. Pia ni ajenda ya haki na usawa wa kijinsia. Kwa uzoefu wetu, pale huduma ya maji inapokosekana au inapokuwa duni, wanawake kwa maana wakina mama mara nyingi ndio hubeba mzigo mkubwa wa kutafuta maji, mzigo unaopunguza muda wa uzalishaji na masomo, na wakati mwingine kuhatarisha usalama wao, hata ndoa. Aidha, ukosefu wa vyoo salama na huduma bora za usafi wa mazingira huathiri afya, utu na usalama, hasa kwa wasichana wakati wa hedhi na kwa makundi maalum kama watu wenye ulemavu na wazee. Hivyo tunapozungumzia ufanisi wa mamlaka za maji, tunazungumzia pia maisha ya kila siku ya mwananchi. Ndio maana taarifa tunayoizindua leo ni nyenzo muhimu, inatupa picha ya tulipotoka, tulipo na tunapokwenda, na ni vyema wakati mwingine kufanya tathmini. Taasisi ambayo haifanyi tathmini ni sawa na dereva wa basi, ni sawa na basi ambalo halina dereva, tajiendea tu. Ni vyema kujifanyia tathmini ili kuhakikisha kwamba unajua wapi ulipotoka, ulipo na wapi unapokwenda, ili kuweza kujiwekea malengo na kuhakikisha yale malengo ambayo umejiwekea mnaweza kuyafikia. Pia inatupa wajibu wa kufanya maamuzi sahihi kwa maslahi mapana ya taifa na kwa kuzingatia kauli mbiu maji na jinsia. Ndugu washiriki, taarifa iliyowasilishwa inaonyesha mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka 2024/25. Hata hivyo, changamoto bado zipo, hususan kiwango cha upotevu wa maji kinachofikia wastani wa asilimia 42.6 na upatikanaji wa maji kwa wastani wa masaa 14 kwa siku. Hali hii hairidhishi. Nazitaka mamlaka za maji kuweka mikakati mahususi yenye malengo yanayopimika ya kupunguza upotevu wa maji hadi kufikia chini ya asilimia 20 na kuhakikisha upatikanaji wa huduma kwa masaa 24, ufanisi wa miundombinu, matumizi ya teknolojia za kisasa na nidhamu ya usimamizi wa rasilimali ni mambo yasiyoepukika katika kufikia lengo hili. Ndugu washiriki, ufanisi wa mamlaka za maji hautopimwa kwa wingi wa miradi pekee, bali kwa namna unavyohudumia mwananchi kupitia utekelezaji wa dhati wa mkataba wa huduma kwa wateja. Maelekezo yangu ni rahisi, sitaki kusikia mwananchi anasubiri kuunganishiwa maji zaidi ya siku 7 baada ya kulipa, wala mita mbovu kukaa mwezi mzima bila kubadilishwa. Ndani ya siku 15 za kazi mita iwe inafanya kazi. Ni lazima mita zisomwe kila mwezi ili kuondoa bili za makadirio zinazowaumiza wananchi, na kila lalamiko lazima lipate majibu ndani ya siku 5. Na hapa ni waombe na kuwataka EWURA. Yapo wakati mwingine malalamiko ya hizi bili za maji, niombe EWURA kushughulika na mamlaka za maji ambazo wanazotoa bili za mfukoni. Tunajua kabisa EWURA moja ya jukumu lake ni kuidhinisha bili za maji.
Mamlaka ambazo zinazotoa bili za maji za mifukoni, hizo zinazohitaji kushughulikiwa. Kama unataka kubadili bili, peleka EWURA, tathibitisha ili upate bei halali, ili kuondokana na malalamiko ambayo hayana ulazima. Faniki kwa mamlaka zetu za maji kama nilivyokuwa nimezungumza na ombi la EWURA, hili si ombi tena, wakati mwingine ni mkataba wa kisheria unaoainisha haki na wajibu. Mamlaka itakayoshindwa kufikia viwango hivi vya huduma lazima iwe tayari kutoa fidia kwa wateja kulingana na taratibu zilizowekwa, kwani utendaji dhaifu ni kuisaliti imani ya Mheshimiwa Rais na wananchi wa Tanzania. Ndugu washiriki, msingi wa uendelevu wa huduma tunazozitoa ni usalama wa kisheria wa maeneo ya miundombinu ya maji safi na usafi wa mazingira. Takwimu zilizotolewa na EWURA hazitufurahishi, kwani kati ya maeneo ya miundombinu zaidi ya 2000 tulionayo ni 26% tu ndio yenye hati miliki halali. Tunajenga miundombinu ya mabilioni ya shilingi ikiwemo matenki, mitambo ya kusafisha maji na mabomba makubwa ardhini ambayo kisheria hatumiliki, jambo linalofungua milango ya uvamizi, migogoro ya kisheria mahakamani na hatari ya kupoteza mali za umma. Niwaulize wakurugenzi, mnasubiri nini? Miradi hii ni uwekezaji wa mabilioni ya walipa kodi, na bila hati miliki uwekezaji huo upo mashakani. Hali hii ya 74% ya maeneo kukosa hati ni uzembe ambao siko tayari kuvumilia na ni lazima ukomeshwe mara moja kwa operesheni ya dharura ya usajili wa ardhi nchi nzima. Hivyo basi, natoa maelekezo yafuatayo: mamlaka zote za maji zianze mchakato wa dharura wa kupata hati miliki kwa maeneo yote yaliyosalia ndani ya mwaka huu wa fedha. Ndani ya siku 90 kila mamlaka inapaswa kuwasilisha wizarani na EWURA mpango kazi, yani action plan, wenye ratiba kamili ya lini kila eneo litapata hati yake. Siwezi kukubali kuona miundombinu 1352 ikiendelea kuwepo hewani bila kinga ya kisheria, na nielekeze bodi za wakurugenzi wa mamlaka za maji kuhakikisha kuwa katika bajeti inayokuja zinatenga fungu maalum kwa ajili ya gharama za upimaji, yani surveying, na ada za usajili wa hati. Swala la ardhi lisipewe kipaumbele cha pili, ni sehemu ya uwekezaji wa mradi. Na kwa yale maeneo yaliyo kwenye ardhi ya taasisi nyingine, hakikisheni mnasaini mikataba ya makubaliano, yani MOUs, ndani ya siku 90 kuanzia leo. Hatutaki migogoro ya ndugu kwa ndugu ndani ya serikali izuie usambazaji wa maji kwa wananchi. Ndugu washiriki, serikali imepokea wazo la kufanya ununuzi wa pamoja, yani bulk procurement, wa madawa, kemikali za kutibu maji ili kupunguza gharama za uzalishaji wa maji safi na salama, kuhakikisha ubora unakubalika na kuimarisha upatikanaji wa bidhaa hizi kwa wakati. Natoa maelekezo kwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji kwa kushirikiana na mamlaka husika za ununuzi pamoja na mamlaka za maji kulifanyia kazi wazo hili na kuandaa utaratibu za utekelezaji utakaowezesha ununuzi wa pamoja kwa uwazi, ushindani na thamani halisi ya kifedha. Huko nyuma tulikuwa na Maji Store. Sijajua sababu gani ambayo imesababisha Maji Store iweze kufa. Niombe management ya wizara yetu ya maji, ni muda mwafaka wa kufanya tathmini na kuweza kunishauri ipo haja ya kurudisha Maji Store au hapana. Leo tunaona hili pendekezo, nadhani mwende mkalifanyie kazi basi na kwa haraka, ili tuweze kupata majibu, basi tuweze kuanza hizi hatua kwa mapema katika kuhakikisha kwamba tunaongeza ufanisi katika ile eneo. Ndugu washiriki, hali ya huduma ya usafi wa mazingira nchini bado inahitaji msukumo wa kipekee, kwani ni 29% tu ya mamlaka zetu za maji zenye miundombinu ya kutibu maji taka, huku 71% zikitekeleza taratibu hatari za utupaji maji taka na tope la kinyesi. Haiwezekani tuseme tunatoa huduma ya maji safi huku tukiacha 54% ya mamlaka zikiwa hazina haji hata gari moja la kunyonya maji taka wala vifaa salama vya usafirishaji, jambo linalohatarisha afya ya jamii na mazingira yetu. Halikadhalika, wastani wa ufuatiliaji wa ubora wa maji taka, yani BOD na COD, wa 43% haukubaliki hata kidogo. Hivyo basi, naziagiza mamlaka zote kufanya mapitio ya mipango yenu ya biashara na bajeti ili kujumuisha ujenzi wa mifumo ya matibabu ya tope kinyesi, kutenga ardhi kwa ajili hiyo na kutumia mifumo ya ubia kati ya sekta ya umma na binafsi ili kuongeza rasilimali. Hatua hizi lazima ziendane sambamba na ukarabati wa miundombinu iliyopo ili kufikia kiwango cha ufanisi cha 100% kama ilivyopendekezwa na EWURA, kwani usafi wa mazingira si hisani, ni sehemu ya utu na maendeleo ya taifa letu. Na nikupongeze sana Katibu Mkuu wa Wizara yetu ya Maji, kwa kweli eneo hili sisi kama wizara tumeanza kuliangaza. Tumefanya ziara maeneo mbalimbali kuomba wadau mbalimbali. Tumekwenda zetu Korea hivi karibuni, tumepata fedha, sasa hivi tunatekeleza mradi wa majitaka Dar es Salaam, tunatekeleza mradi wa majitaka Dodoma, lakini mradi wa majitaka katika eneo la Iringa. Nadhani huu ni uelekeo sahihi, ni muda mwafaka mamlaka zetu za maji, wakati tunawekeza katika maji safi, tusisahau uwekezaji katika eneo la maji taka. Hali ya uwasilishaji wa tozo ya udhibiti, yani regulatory levy, kwa kiwango cha 47.5% pekee ni kiashiria cha hatari katika nidhamu ya kifedha ya mamlaka za maji. Kwa kuzingatia kuwa fedha hizi hukusanywa kutoka kwa wananchi, yani mlaji, na mamlaka ni wakala tu wa kuzifikisha EWURA. Kutowasilisha ni sawa na matumizi mabaya ya fedha za umma. Natoa agizo kwa mamlaka zote za maji nchini kuhakikisha zinawasilisha kiasi chote cha tozo ya udhibiti kilichokusanywa na ambacho hakijawasilishwa EWURA ndani ya siku 90 kuanzia leo. Fedha hizi si mali ya mamlaka ya maji, ni fedha za mdhibiti zilizolipwa na wananchi kupitia bili zao. Ni marufuku kwa mamlaka yote ya maji kutumia fedha za tozo ya udhibiti, yani regulatory levy, kuziba mapengo ya uendeshaji, yani OPEX, au kulipa mishahara. Huu ni ukiukwaji wa sheria ya EWURA. Mamlaka lazima zijipange na kubuni vyanzo vingine vya mapato au kubana matumizi badala ya kutumia fedha ambazo kisheria hazipo kwenye mamlaka yao. Kuanzia sasa, uwasilishaji wa tozo ya udhibiti kwa 100% utakuwa ni sehemu ya vigezo vya upimaji wa utendaji kazi, yani KPIs, wa bodi na wakurugenzi wa mamlaka za maji. Mkurugenzi ambaye mamlaka yake itashindwa kuwasilisha tozo hii kwa wakati atachukuliwa kama ameshindwa kazi na atawajibishwa kwa mujibu wa kanuni za utumishi wa umma. Ndugu washiriki, serikali itaendelea kushirikiana na EWURA, mamlaka za maji, wadau wa maendeleo na sekta binafsi ili kuhakikisha huduma za maji na usafi wa mazingira zinaboreshwa kwa kasi na kwa viwango vinavyokubalika kitaifa na kimataifa. Ni matarajio yangu kuwa katika taarifa ijayo ya utendaji tutaona kupungua kwa changamoto na kuongezeka kwa viwango vya huduma, ishara ya utekelezaji thabiti wa sera, sheria na maelekezo ya serikali. Ndugu washiriki, kwa kumalizia, kwa mara nyingine nitumie nafasi hii kushukuru sana viongozi wa mkoa wa Morogoro, chama na serikali. Mheshimiwa Kaimu Mkuu wa Mkoa, mimi niseme kwa kweli kwa dhati ya moyo, asante, asante sana. Si jambo jepesi kuomba kwamba tukio letu la maji tunalifanyia Morogoro na viongozi kulipokea kwa mikono miwili na kutupa ushirikiano thabiti kuhakikisha jambo letu linafanikiwa. Hakika wana Morogoro, sisi kwenye mioyo yetu kama watendaji wa wizara yetu ya maji, mmetuachia alama kubwa, mmetuachia deni. Tufikishie salamu kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Sisi tutaendelea kufanya ushirikiano mkubwa na yale mambo, kwa maana miradi ambayo tumeianza tutaituletea fedha kuikamilisha kwa wakati na kuhakikisha wana Morogoro wanapata huduma ya maji safi na salama. Ndugu zangu watendaji na management ya Wizara ya Maji, tulivyoamua kuleta wiki ya maji eneo hili la mkoa wa Morogoro, wakati mwingine wengine wanaweza wasinielewe. Naomba niweke wazi, kiongozi yoyote lazima uwe na ajenda. Kiongozi unapokuwa kiongozi lazima uwe na ajenda. Kiongozi lazima uwe na malengo. Kiongozi lazima kunakuwa na kitu ambacho unatamani kifanyike katika eneo fulani. Nitawapa story. Mimi mwaka 2017 Niliteuliwa kuwa naibu waziri wa maji katika wizara hii. Na jukumu kubwa sana la naibu waziri wa maji ni kujibu maswali bungeni. Sasa kila nikiwa bungeni pale, moja ya swali kubwa pale Morogoro ilikuwa ni swala zima la maji hapa Morogoro. Binafsi kama kiongozi, ni eneo ambalo lilikuwa linanisononesha. Ukiangalia tuna vyanzo vingi vya maji, si maskini wa vyanzo vya maji Morogoro. Lakini majibu ambayo tulikuwa tunatoa euro milioni 70, tuna mradi euro milioni 70, euro milioni 70, baada ya ziki sio ziki, ziki faraja, faraja itapatikana Morogoro. Nimetoka naibu mpaka nimekuwa waziri, nikasema hapa lazima hii alama tuiache. Kuja ziara Mheshimiwa Rais akazungumza Morogoro, akasema wiki hii ya maji tutabanana mpaka tuache alama Morogoro. Kwa dhati ya moyo, Katibu Mkuu, hata leo nisipokuwa waziri wangu wa maji, roho yangu nyeupe. Asante sana. Asante sana Injinia Mwajuma Waziri. Mimi waziri wako nakupenda mpaka naumwa. Right? Unafanya kazi kubwa, unafanya kazi nzuri, msikivu. Toa maelekezo yanaenda kwenye utekelezaji. Nikupongeze sana naibu katibu mkuu, anti wa wizara yetu ya maji. Mama paroko huyu. Wa wizara, manake tunafanya kazi lazima wizara uiombee. Nafarijika sana. Nimefarijika kwa sababu moja, tulikuwa na lengo la hapa Morogoro kuwapatia huduma ya maji safi na salama. Tunapoelekea katika wiki yetu hii ya maji, kabla hatujamaliza wiki ya maji, tumesaini mkataba wa kutatua tatizo la maji bilioni 81. Hayo ni mafanikio makubwa kwa wana Morogoro. Hakuna asiyejua kwamba Morogoro ndio sehemu ya chanzo cha maji kwa eneo la Pwani, eneo la Dar es Salaam. Itakuwa haina maana sehemu ambao ndio walinzi, watunzaji wa vyanzo vya maji, alafu leo hawana maji. Tunashukuru, nimefarijika sana. Waziri wa maji, faraja yangu ni watu kuona maji tu. Leo napata faraja. Nataka nikuombe sana Katibu Mkuu, mradi huu tuupe nguvu na tuutolee macho kuhakikisha unakamilika kwa wakati, wana Morogoro waweze kupata huduma maji safi na salama. Watendaji wenzangu wa Tanzania wanachohitaji ni maji. Tuna jukumu la kutumia nguvu zetu, tuna jukumu la kutumia maarifa yetu na weledi ambao tuliokuwa nao kuhakikisha tunafanya kazi usiku, kuhakikisha tunafanya kazi mchana, wana Morogoro na Watanzania waweze kupata huduma maji safi na salama. Hatuna kisingizio. Mheshimiwa Rais ametupatia support wizara yetu ya maji katika kipindi tu cha miaka 4 ya utendaji wake, zaidi ya trilioni 3 ameziwekeza katika wizara yetu ya maji. Ametununulia magari juu ya uchimbaji visima vya maji. Yapo mambo ambayo yalishindwa kutekelezeka tangu uhuru. Mipango ilikuwepo kwenye makabati, bwawa la Kidunda, bwawa la Farkwa. Daktari Samia Suluhu Hassan leo anatekeleza. Nani asiyejua kwamba swala la Kidunda ni jambo ambalo lilikuwepo tu kwenye makablasha na mipango kila siku bunge ambayo ilikuwa inazungumza. Leo Daktari Samia Suluhu Hassan anatekeleza. Nini ambacho nachotaka kusema? Hakika Daktari Samia Suluhu Hassan ni daktari wa mambo yanayowezekana na yale ambayo yaliyoshindikana. Mambo yaliyoshindikana leo anayatatua ili kuhakikisha mambo ya Watanzania na maendeleo yanapatikana kwa wananchi. Tulikuja hapa ziara katika eneo hili la Morogoro, bwawa letu la Kidunda lilikuwa linadaiwa bilioni 24 madai ya mkandarasi. Kabla ya wiki ya maji kukamilika, bilioni 24 zote zimelipwa. Hayo ni mafanikio makubwa sana. Morogoro tunaondoka hatuna deni. Na niwaombe sana management ya Wizara ya Maji kuona hii wiki ya maji tubadili mtazamo, badala ya kuifanya tu Dar es Salaam peke yake, ili jambo la wiki la maji liwe la wananchi. Ni vyema tutoke twende kwenye mikoa. Twende kwenye mikoa. Na tukienda katika mikoa tusende kikawaida. Tunaposema tunakwenda Morogoro, basi kila taasisi ambayo ilikopo chini ya Wizara ya Maji iache alama.
Ukizungumzia swala la ubora wa maji, watu wa ubora wa maji kabla ya wiki ya maji wapite huko. Tunatamani tuone kwenye visima wakitia madawa. Tunaona katika maeneo mbalimbali waangalie wananchi, je, huduma ambao wanaopata ina ubora gani? Jukumu la wizara yetu ya maji si kuwapatia wananchi tu maji, maji yawe safi, maji yawe salama, maji yawe na ubora. Vipo vijiji ambavyo wanateseka bado hawana huduma ya maji safi na salama. Natamani DAWASA hatuna kisingizio, tuna mitambo ya uchimbaji visima. Maeneo kama yale mkoa ambao tunakwenda, wizara ingize nguvu ili kuhakikisha wana Morogoro au mkoa huu ambao unakwenda wiki hiyo ya maji, basi tuweze kutekeleza katika eneo hilo. Tunatamani watu wa mamlaka waache alama na kama tulivyofanya hivi Morogoro. Kwa hiyo ni muda sasa wa management ya wizara yetu ya maji kulifikiria, lisiwe kama ni jambo la dharura. Tuone kabisa leo tunamaliza Morogoro, basi tutambue mkoa gani unaofuata ili tujipange mapema ili kuhakikisha mkoa huo nao tunaupa nguvu ili waone thamani na umuhimu wa uwepo katika wiki yetu ya maji. Management ya Wizara ya Maji niwashukuru sana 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 sana. Watendaji wa Wizara ya Maji niseme asante sana. Huwa nimesema mara kwa mara, kimuona kobe juu ya mti amepandishwa apandi mwenyewe. Hakika ndio mnapozungumza Aweso anafanya vizuri, naibu waziri anafanya vizuri, nyinyi mmefanya kazi nzuri na Mungu atawabariki sana. Mungu awatunze. EWURA, mimi najivunia kufanya kazi na nyinyi na nawaahidi ushirikiano. Hivi karibuni baada ya kufanya tathmini ambayo nilikuwa naifanya kupitia na wenzangu, tutakuja EWURA. Yapo mambo ambayo tutawapa, mtusaidie katika wizara yetu ya maji ili kuongeza ufanisi, ili kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi na mapinduzi makubwa katika wizara yetu ya maji. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kwa mara nyingine utufikishie salamu pia kwa viongozi wote wa mkoa wa Morogoro. Tunasema asante, asante sana. Tumekuja Morogoro, tulikuja na ajenda ambayo tumeifanikisha, lakini tunafarijika tumepata ushirikiano mkubwa. Kaka yangu Mpoto pamoja na Mpoto Band Bishop, asanteni sana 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 sana. Nimekuwa mstari wa mbele kupigana na wizara yetu ya maji. Huko mbele tuna kazi kubwa, na tarehe 22 tunaye mgeni muhimu sana ambaye ni makamu wetu wa rais ambaye tutakuwepo naye katika wiki yetu ya maji. Na waomba muwashe moto. Hiyo kazi mnaiweza, tena mnaiweza sana. Naamini katika kipindi hichi ambacho tunakwenda tutafanya kazi kubwa zaidi na zaidi, na kila tutakapokuwa hatutoacha, tutakuwa pamoja na nyinyi. Bodi ya EWURA niseme asante sana mwenyekiti, sana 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 sana. Najua maendeleo ya EWURA, maendeleo ya wizara yetu ya maji yanaanza na mimi, yanaanza na wewe, yanaanza na sisi sote. Tutatoa ushirikiano mkubwa ili kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri sana. Wadau wa sekta binafsi, wa benki, namuona dadangu Irene hapo NMB na wengine wote, wadau ambao wameshiriki katika maendeleo ya sekta yetu ya maji. Sisi tunachosema Wizara ya Maji, Wizara ya Maji pamoja na wadau wa sekta binafsi ni sawa mfugaji na mkulima. Kitaka wali mtamu uwe na nyama, nyama inatoka kwa mfugaji, wali unatoka kwa mkulima. Wizara ya Maji tutaendelea kushirikiana na nyinyi. Yapo malengo makubwa ambayo tumepewa na Mheshimiwa Rais. Tukisema Wizara ya Maji tufanye peke yetu, uongo, tutajidanganya. Lazima tukubali kwenda na nyinyi. Leo tumekuja na kauli mbiu hiyo tumeianzisha 1575. Wengine wanaweza akajua labda namba ya huduma. 1575 ni vijiji ambavyo vilivyobaki ambavyo havina huduma ya maji safi na salama. Nchi yetu ya Tanzania ina takribani vijiji 12,333. Kupitia wakala wa maji vijijini RUWASA tumeweza kufika vijiji 10,758. Leo vijiji 1575 ndivyo vilivyobaki. Ni sawa na shati jeupe ambalo limefanya kazi kubwa, limepasiwa, lakini hapa kuna kidoa. Leo mwananchi ambao hana huduma ya maji ukimwambia tumefika 85%, 90%, hata kuelewa. Nguvu za wizara tunaziwekeza kwenye 1575. Nataka nimwambie RM wa Morogoro, ukipigiwa simu na mkeo mwambie tupo saiti kikazi zaidi. RM Morogoro yuko wapi? Mwambie tupo saiti kikazi zaidi.
RM yoyote, mkurugenzi yoyote wa wizara yetu ya maji, katibu mkuu wa wizara ya maji, ukipigiwa simu tunasemaje? Piga makofi mengi sana kwa katibu mkuu wa wizara yetu ya maji. Hii ni sawa na vita. Natamani Mheshimiwa Rais atakapomaliza muda wake, anaporudi Kizimkazi, tumpatie zawadi ya kuhakikisha vijiji 1575 vilivyobaki wa Tanzania wote wanapata huduma ya maji safi na salama. Na inawezekana, na nimewaeleza hii ni sawa na vita. Uwezo tunao, nia tunayo, na sababu pia tunayo. Msiogope. Magari tunayo ya uchimbaji visima, magari ya uchimbaji mabwawa tunayo, twendeni tukafanye kazi. Naweza mkasema sasa hela tutapata wapi? Sina mashaka. Katibu mkuu wangu wa wizara yetu ya maji, mpaka tumeamua na programu hii, ninajua kabisa nina katibu mkuu anayetosha na naibu katibu mkuu anayetosha, fedha itapatikana na tutaweza kufanya hii kazi. Kwa maana niliposema tuishirikishe wadau wa sekta binafsi, inawezekana. Wapo wananchi ambao wanaishi vijijini wameamua kununua mabasi. Mtu amenunua Costa, mtu amenunua basi, anatoa huduma kwenye usafirishaji. Mwalikeni sisi kama wizara yetu ya maji, ile fursa ambayo unafanya kwenye usafirishaji una uwezo wa kuifanya katika wizara yetu ya maji. Sisi wizara ya maji tubaki tu kupima ubora wa maji, wizara yetu ya maji ibaki tu kumtengenezea mazingira, zile gharama mwananchi zisiwe kubwa sana katika ulipaji. Lakini ipo fursa na ipo faida ambayo atakayokuwa anapata. Kwa hiyo ni muda wa mwafaka sasa kueleza, naamini wananchi wanaweza. Na hili wala hakuna haja ya kuogopa. Ukienda Vingunguti DAWASA wa kufika leo, wapo watu wanatoa huduma pale, hakuna sababu ya kuogopa ndugu zangu. Wizara ya Elimu jukumu lake ni kutoa elimu, lakini mbona zipo shule za private ambazo zinazotoa elimu? Wizara ya Afya jukumu lake ni kutoa afya kwa wananchi. Vipo vituo vya afya vya private, vipo vituo vya afya vya private, zipo zahanati za private. Tusiogope. Wakati mwingine ukitaka kufanya jambo jipya watu bwana, itakuwaje tena? Hapana, twendeni mbele, kuna mwanga mbele, upo mwanga. Yapo baadhi ya maeneo sekta binafsi leo, yapo maeneo unakuta mji mkubwa, senta kubwa, watu wapo wengi, shughuli za maendeleo zimekuwa zinadorora kwa sababu hakuna maji. Leo mtu wa sekta binafsi anaweza kufanya, tukakubaliana. Ndio maana tulianza na sera. Nikuombe sana Katibu Mkuu, katika kipindi ambacho tutafanya, twende tukafanye, na kama kuna lawama, mimi nipo tayari na nimenyoosha shingo, nipo tayari kuchukuliwa hatua. Lakini tunayafanya haya kwa nia njema kabisa katika kuhakikisha hii wizara hii ya maji itokee siku kwamba vijiji vyote na maeneo yote yanapata huduma ya maji safi na salama. Uwezo huo tunao, nia tunayo, na sababu pia tunayo. Tushikamane kwa umoja na mshikamano ili kuhakikisha kwamba tunafanya mageuzi katika wizara yetu ya maji. Narudia, muda mwafaka wa sekta binafsi kushirikiana katika swala zima la prepaid meter, kushirikiana katika swala zima katika kila nyanja ambayo tunaweza tukashirikiana. Hapa eneo hili hatupo vizuri, wapo watu ambao wanafanya vizuri. Leo mimi kiongozi wenu nataka niwaambie, kuona ni kuamini na kujifunza. Yani unapata mambo mengi sana. Mimi nimeenda China, nimejifunza mambo mengi sana na natamani tuje tuyaanze. Nimemwambia katibu mkuu, tunapo kule China tunazunguka tu kwa muda mfupi, tumeona hii nini ambayo tunataka tuitekeleze haraka nini? Showroom. Lazima tuweke historia. Unajua wakati mwingine mtu hakuna anaofahamu tulipotoka, wapi tulipo. Unaweza ukajenga mradi mtu anajua tu umekuja tu, tumetokea wapi. Tutakuwa na showroom ya wizara yetu ya maji. Tutakuwa na showroom katika mamlaka zetu za maji. Unapokuja huna haja ya kujieleza sana, naonesha tu mambo ya namna yalivyo. Kwa hiyo nikuombe sana katibu mkuu, ndani ya muda mfupi hii ndoto tuiweke katika wizara yetu ya maji. Naamini wengine watajifunza ili kuhakikisha kwamba tunabakisha kumbukumbu ambazo zitabaki katika wizara yetu ya maji. Lingine ambao nikuombe sana, wazee wastaafu ambao wamefanya kazi katika wizara yetu ya maji, tusiwasahau, tusiwatupe. Ipo wakati mwingine tamaduni kwamba wazee wamepitwa na wakati, ni retired but not tired.
Tunataka tuwe na kumbukumbu ya taasisi katika wizara yetu ya maji. Wazee wamepitwa na wakati, lakini nataka niseme miaka ya 60 walikuwepo, miaka ya 70 walikuwepo, 80 walikuwepo, 2000 walikuwepo, leo 2026 wapo. Nini maana yake? Wana past present, wana past perfect tense, wana past participle tense. Kwa hiyo tuwatumie ili kuhakikisha tunapata mageuzi katika wizara yetu ya maji. Baada ya kusema hayo, kwa kauli hiyo sasa niko tayari kuzindua taarifa ya utendaji wa mamlaka za maji kwa mwaka wa fedha 2024/25 na kukabidhi tuzo na vyeti kwa mamlaka za maji zilizofanya vizuri kwa mwaka wa fedha 2024. Asante sana kwa kunisikiliza. Lakini mtu wetu wa EWURA umefanya mamlaka zilizofanya vizuri, natamani zitajwe pia na mamlaka ambazo zimefanya vibaya ili zipate kujifunza zende zikafanye vizuri. Asante sana.
Makofi mengi sana kwake Mheshimiwa Waziri. Ndugu washiriki, sasa tutaenda kushuhudia ripoti ambayo inazinduliwa na Mheshimiwa Waziri. Mheshimiwa Waziri atabonyeza kitufe. 3, 2, 1. Nikukaribisha sasa kwenye kiti. Naomba sauti.